Wachokonozi.
Kwa sasa hivi watu huwezi kuwadanganya kuhusu dini, huwezi kuwadanganya kuhusu chanjo. Chanjo ya corona walikataa hapa.
Mimi huwa nashangaa sana naposikia eti kiongozi wa kisiasa anasema mwishi na hofu ya Mungu.
Eh?
My brother, acha kudanganya watu.
Eh?
Waambie watu ukweli, mwambie bwana, hii hofu ya Mungu tuliuziwa na mkoloni. Before si tulikuwa na mwenge tunatambika.
Kwamba
Tuishi jamani kwa heshima.
unawaambia mamlaka imewekwa na Mungu. Sio kweli.
Mamlaka inawekwa na mwenge.
Mamlaka tumeweka wananchi sisi.
Inawekwa na mwenge.
Ah, kumbe
Mbona Mungu haji kuzunguka? Mbona hamna mbio za Mungu? Vipi alo? Sawa, mamlaka imewekwa na Mungu. Mwenge wa nini? Wake.
naam.
Mbona hatumzungushi yeye?
Mungu.
Tukawa kama wale Washiha ambao wanamzungusha Mungu wao nani, Washiva wanamzungusha Mungu wao Shiva.
Ah, kuona maanisha Mungu wetu wa Kiafrika au wa Kitanzania ni mwenge.
Nasema hivi, mamlaka hazijawekwa na Mungu, zimewekwa na mwenge.
Eh. Eh.
That's why tunazungusha mwenge. Labda nisaidie kueleza jamani, mwenge ni mzuri, maana ndio unaweka mamlaka.
Ah. Ehe. Okay.
Tunazunguka kumulika, kusimika mizizi kilimwengu.
Matambiko yetu. Kwa hiyo ndio Mungu wetu.
Ehe.
Eh.
Sasa unapotuambia mamlaka imewekwa na Mungu na Mungu hauzunguki kumzungusha, my brother.
Au mbona Wahindi wanazungusha ng'ombe wao kule?
Mbona wanazungusha ng'ombe wao?
Eh,
Mchukueni Mungu naye azunguke.
mbona Waitalia wanazungusha salamu yao ile?
Mbona Waitalo wanamzungumsha nani?
Eh.
Kajamaa kale na msalaba.
Eh, mbona wanakazungusha? Eh.
Kwa sisi mamlaka inawekwa na mwenge.
Na mwenge.
Kwa mimi binafsi naheshimu mwenge.
Kwa yule ndio Mungu wetu.
Mwenge wa uhuru, uhuru wa bendera.
Tanzania yule mwenge. Kwa mwenge yule Tanzania ndio Mungu wetu.
Yeye ndio baba wa majeshi. Si anazungushwa na majeshi?
Eh, majeshi anamzungusha. Kwa yule ndio mheshimiwa.
Mwenge wetu ndio bwana wa majeshi, maana anazungushwa na majeshi.
Okay.
Umeona bwana?
Okay.
Wewe ulishaona wanajeshi wanamzungusha Mungu mahali?
Kwa hiyo tu viongozi wanapita mlango wa nyuma, wanazunguka mbuyu.
Sasa nisiseme ni viongozi, ni wanasiasa ambao na wenyewe hawajafanya deductive reasoning ya mambo waliolishwa.
Eh. Ah, ni wana
Siku wakifanya reasoning watagundua wao wamepigwa na wamepiga wengine bila kujua kama wanapiga wengine. Unajua usipojielewa utatumiwa. Umeona? That's a challenge ambao nchi za Kiafrika zinayo. Kwa hiyo wanasiasa wetu wale wazee wazee ambao wanamaliza muda wao kabla hatujawapiga mabomu kule Nachingwea, wanatakiwa waelewe zama za kusema uongo zimeisha.
Mm. Mm. Zimeisha.
Waseme tu ukweli mweupe.
Eh.
Jamani, sisi hatuamini katika kitu kinaitwa Mungu, sisi tunaamini katika mwenge. Mamlaka inawekwa na walimwengu wanaoamini katika mwenge.
Eh. Tena asema
Changieni mwenge wetu, matambiko yazidi. Full stop, short and clear.
yaendelee. Hiyo ndo nyeupe.
Walimwengu mbona wanachanga?
Hiyo ndo nyeupe.
Hiyo ni nyeupe. Tena kizazi hiki sasa hivi uambie mwenge bwana jamani tunatambika.
Sasa
Ah, mbona mnachanga?
ni chap.
Mbona watu mnachanga?
Eh. Sababu ndio nguvu yetu.
Yaani mimi ukiniambia hata nichange kila siku nitakuwa nachanga.
Ni nguvu yetu.
Kuuza tu hizi mbao hapa na kuchanga. Nauza tu hizi.
Hapa Iringa.
Tunauza tunachanga.
Hapa Iringa ambao zinapatikana.
Tunauza tunachanga. Short and clear.
Naam.
Kwa hiyo hiyo sio shida. Shida ni kwamba watu wanaficha hatuna hofu ya Mungu, hayupo.
Ukweli
Waambie watu jamaa, hayupo jamani, hizi ni NGO zilizochangamka, watu wanapiga hela.
hizi taasisi zao, ila sasa wanaogopa kwa sababu majority wa wale kizazi cha ma, kizazi cha ma.
Unaona? Sasa si mafala. Majority ni mafala.
Kila kizazi wengi wako ndo wanaishi
Kile cha mafala ambayo aliaminishwa Mungu yuko mbinguni, anaenda kusali na yatoboi, pumbafu kabisa. Mungu anakusaidia. Yaani watu ni wajinga. Eti mtu akifa mapenzi ya Mungu amepanga. Akinusurika kufa, yani shetani ana majaribu, yani watu ni wasi.
kwamba wanakwambia bana, tunamshukuru Mungu ametulinda, angalia watu walioko hospitalini.
Ehe. Kwa hiyo wale ni nani amewasababisha wewe vile?
Eh? Yaani nani kawasababisha?
Unajua bwana.
Hakuna logic, ni ujinga.
Yaani heri ukose utumbo kuliko ukose akili.
Eh? Kwa Mungu ndio amesababisha wale kuugua au kwamba wewe amekupe. Kwa Mungu ana upendeleo.
Ana upendeleo.
Eh.
Kuna mafara anawapeleka hospitali, kuna mafara anawapeleka nyumbani wakiwa salama.
Wengine anawapeleka, wengine anawaua.
Wengine anawaua.
Wako kaburini. Kwamba tunamshukuru Mungu sana, wengine wako makaburini.
Huyu jamani snitch.
Eh? Kwa watu wengi hawana logic.
Eti aliyetoa ametoa.
Kwa sasa hii kizazi kama ni viongozi wa kisiasa au wazazi waambie watoto ukweli.
Sasa shida ni kwamba hata vijana wanaochipukia katika siasa na wenyewe wameadapt uongo. Unajua usipokuwa na akili utaadapt kila kitu. Wameadapt uongo. Kuona wenyewe wamekuwa ni uongo. Labda kwa sababu anyway, kwa sababu politics ni mambo ya pulling tricks, kwa hiyo lazima wafanye.
Alafu shape shifting. Shape shifting.
Politics ni drama, kwa hiyo kwenye drama lazima upresent chochote.
Ila sasa ninachowaza labda ufanye drama kubwa sana ambayo utazidi upeo wa hao watu.
Uwe na uwezo mkubwa sana.
Na sometimes nahisi sometimes wako sawa. Maana watu wenye akili ndogo huwezi waambia mambo makubwa. Tuambie mambo madogo madogo tu. Mambo makubwa yatawapasua vichwa. Na Watanzania wengi walivyofugwa na wazazi wao na dini zao hawana capability ya kupata mambo makubwa.
Okay.
Unadhani Mtanzania wa kawaida ambaye amezoea kunyoshwa mafuta ya upako na maji na kusuguliwa na kitambaa cha upako na michanga ya upako, utawezaje kumwambia kwamba mwenge tunatambika wakati ameambiwa huo ni ushirikina?
Asi ni ngumu hata kuelewa.
Unaona sasa?
Kumbe ni nguvu yetu ya Kiafrika.
Kumbe ni mambo yetu ya kilimwengu. Ameambiwa kwamba mwenge, ukimwambia mnatambika mwenge anakuambia ni ushirikina. Ila hawazi inakuwaje mgomba unatoka kwenye udongo mpaka unazaa ndizi, unapika, unakula, huo ni nini? Si ushirikina na wenyewe?
Huo nao si ushirikina.
Sasa nani mshirikina zaidi? Kwa hiyo Mungu ni mshirikina.
Mungu naye ni mshirikina kwa sababu kama yupo ameweka nini?
Inakuwaje tunapanda vimiti vidogo kama hivi tunaotesha hapa, baadaye inageuka inakuwa mamiti ya mbao, tunatoa mbao kama hizi. Huu nao ni ushirikina.
Kama ni ushirikina.
Lakini sasa mhubiri amemhubiri kule, huu ni ushirikina. Lakini jiulize swali, mgomba unatokaje kwenye udongo mpaka uzae ndizi tule, alafu twende kunya? Si ushirikina?
Nayo mavi yanakuwa mbolea.
Na ndizi ina harufu tofauti na embe. Si ushirikina huo? Ni nini?
Huo ni ushirikina mkubwa mno.
Sasa unaabudu mtu ambaye naye ni mshirikina. Baba Mungu, eti Baba Mungu naye mshirikina tu, haiwezekani embe lisifanane na ndizi.
Alafu unakataa mwenge.
Ushirikina mkubwa.
Ni mkubwa tena
Na udongo ni ule ule, harufu ni tofauti. Aisee,
tena ni ushirikina kweli ule.
jamani lichawi.
Wachokonozi.